Wa hadha amrun yatasahalu fihi kathirun min almuslimina walmuslimati, na hili ni jambo ambalo wanazembea mno Waislamu wanaume na wanawake, wanazembea sana katika hili jambo. Wa huwa minal muharramati, na hili ni katika jambo ambalo kulifanya kwake ni haramu, yani katika yale majambo ambayo ni haramu kuyafanya kwake. Lihadithi ya Asma binti Yazid, kama ilivyokuja katika hadithi ya Asma, annaha kanat inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asma yeye alikuwa mbele ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, warijalu wanisau qu'udun, na hali ya kuwa pia wanawake na wanaume wamekaa hapo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wake kwa waume. Faqala, akasema. Nani aliyesema? Aliyesema hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia hawa wanawake na wanaume. Kumbuka pia hapa akiwepo Asma binti Yazid. Mtume akasema, la'alla rajulan yaqulu ma yafalu bi ahli, huenda mtu mwanaume ikawa anasema kile anachokifanya ndani na mkewe, yani akawa anasimulia lile tendo la ndoa ambalo kwamba alilifanya kule ndani na mkewe. Huenda mmoja wenu anafanya hivyo. Walaalla mra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, kadhalika vile vile huenda mwanamke naye anasimulia huko. Nyinyi nawaambia nyinyi, huenda pia yupo mwanamke naye anamsimulia mwenzake huko pembeni, jana nilifanya na mume wangu kiboko, mkonge wa tembo na vitu kama hivyo. Ni mambo ambayo haitakiwi kabisa, baada ya kufanya kile kitendo cha ndoa ukaenda kujisifia huko nje. Maana wapo wanawake hao na wapo wanaume hao, mina almuslimina walmuslimati, tena katika Uislamu wa kiume na hao Waislamu wa kike. Mtu afanya tendo la ndoa na mumewe ndani, aenda amsimulia shoga yake, iwe siri yako, utaibiwa wewe. Kadhalika hata waume pia wapo, yani na akili zako timamu, unaenda unamwambia mwanaume mwenzako, mashallah, mke wangu anajua judo, ana mauno feni. Sasa wewe utapelekea wewe kutafuta fitna, watu wakija wakamchukua mkeo, usije ukamlaumu mtu, kwa sababu unamtangaza na mauno feni mwenyewe kwa mdomo wako. Kwa hivyo ni mambo ambayo yatatikana iwe siri. Umefanya kitendo cha ndoa na mmeo au mkeo, iwe siri baina yenu, na wala asitokeze mmoja akaenda kufanya nini, kufichua siri hiyo. Kwa maana yaharumu ala kulli minhuma an yanshura al-asrara almutaalliqa bilwaqa'i, ni haramu kueneza siri ambazo zenyewe zimefungamana na tendo la ndoa, ni haramu. Hivyo Mtume akasema, huenda katika nyinyi wanaume na wanawake mnapokifanya kile kitendo, kila mmoja katika nyinyi huwa anaenda anamsimulia rafiki yake, swahiba wake, kadha na kadha. Huenda nyinyi mnafanya hivyo nyinyi. Fa aramma alqaum, watu wakanyamaza kimya, hakuna aliyenyanyua kauli yake kupinga, wote kimya, katika hao Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Bila shaka ni masahaba hao wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Fa aramma alqaum ay sakatu wa lam yujibu, wakanyamaza hawakujibu kitu. Fakultu, anasema nani? Asma binti Yazid anasema nikasema mimi, i wallahi ya Rasulallah, hivyo hivyo ewe Mtume wa Allah, innahunna la yafalna, hakika hao wanawake wanafanya hicho kitendo, wanasimuliana huko, wanasimuliana vizuri. Kadhalika wa innahum la yafalun, na hata hao wanaume pia wanafanya, wanasimulia, wanafanya tendo la ndoa majumbani mwao na wake zao, aidha waume zao.
Wakitoka hapo wanaenda wanasimulia, wangu noma, yuko vizuri na vitu kama hivyo. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fala tafalu, msije mkarudia kufanya tena hivyo. Fala tafalu, msifanye hivyo. Fa inama dhalika mithlu shaitani, hakika kusimulia kile kitendo cha ndoa mlichokifanya ndani ni mfano wa sheitani. Laqiya shaitana, amekutana na sheitani wa kike, yani ni mfano wa sheitani wa kiume akakutana na sheitani wa kike, fi tariqin, katika njia ama njiani. Baada ya kukutana njiani, faghashiaha, yule sheitani wa kiume akamwingilia sheitani wa kike njiani hapo. Wanasu yandhurun, hali ya kuwa watu wanafanya nini? Wanaangalia. Hapa anatufundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anatufundisha kitendo cha kutoa siri ya lile tendo la ndoa mlilolifanya ndani, ikiwa wewe na mkeo au wewe na mumeo, ukaenda kumsimulia swahiba wako, mfano wake ni kama shetani wa kiume aliyekutana na shetani wa kike njiani, wakawa wanafanya lile tendo na watu wanatazama. Kwa sababu wewe usifikirie yule utakayemsimulia huyo swahiba wako basi atabaki nalo yeye kama yeye. Siri ibaki kuwa ya watu wawili, wana ndoa wawili, na wala isitoke nje kwenda kuwasimulia wengine, itakuwa hilo ni jambo ambalo manhiyu, kuna katazo ndani yake. Hivyo hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad, rawahu Ahmad, walhamdulillahi rabbil alamin.